Haya ya madhabahu nikapigana nayo. Sasa kwetu kama mtu anaenda kwa mambo yake. Niling'ang'ana kwa boma yetu na nikang'ang'ana kwa ukoo mzima. Ana Mungu amenipatia neema.
Amen.
Hai hata hakuna mambo ya ati fulani amesijui nini, ati mwezi fulani, mwezi wa 8, mwezi wa 6. Ilikuwa kama mwezi wa 10 lazima hiyo ukoo ipigwe na radi, lazima. Hiyo lazima, ilikuwa ni lazima. Unanipata? Sasa kitu kama hicho watu wanazijua, watu wameelewa, waliweka maagano yao. Na sasa wewe ulienda kanisani ukaokoka, lakini shida ile ile ya wale watu bado uko nayo.
Amen.
Biblia inasema kwamba ndani ya Israeli hakuna uganga wala uchawi, hakutakuwa na tasa, hakutakuwa na shida hii na hii na hii na hii. Imeelezwa kila kitu. Kwa nini hii kitu iko ndani ya kanisa? Unajua hiyo ndio kitu mimi naulizaga watu. Wewe unasema umeokoka ni sawa, haina shida, kuokoka haina shida. Lakini kama umeokoka kwa nini unaenda kujinyonga? Hii roho inatoka wapi? Ama hii roho kwa nini inakushinda nguvu mpaka uende ujinyonge na umeokoka? Eh? Noel, hapo nasemaje? Eh? Kuokoka haina shida, ni kuokoka tu. Kwa nini umeokoka na unaenda kukunywa sumu? Hata unasikia hao watu wanajipiga mabunduki. Swala watu wameokoka. Kwa nini? Anasifiwe sana.
Amen.
Kuna maagano yalifanywa, na hiyo maagano kama haijafutika, ile signal inaridi ikifika tarehe fulani inataka kama ni mtu. Anasifiwe sana.
Amen.
Na alafu saa hii watu walikuwa ni wajanja. Hakuna kwanza upande wa nazungumzaga mambo ya madhabahu ya Mtaita. Maanake madhabahu ya Kitaita hata ukienda Ukambani ndio ile ile. Hata ukienda Kisii madhabahu ni ile ile. Isipokuwa majina tofauti.
Tofauti.
Hata ukienda Arabuni madhabahu ni yale yale. Hata ukienda Somalia, sina hudumia hata wa Somalia hapo. Ukifundisha unasema hiyo kitu iko kwetu. Kumbe ndio inaleta hii. Me? Pale sasa.
Amen.
Kama mwingine nilikuwa nazungumza naye na simu, kaniambia lakini nimekumbuka. Nimekumbuka nini? Unajua kikwetu wasichana tunawafunga wasifanye nini? Wasipate mimba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni kusoma asome, ama kama ni harusi yake afanyiwe harusi nzuri, asipate,
Mimba.
asiharibiwe na wanaume. Sasa wakati yeye ataolewa, mama asipofanya mpango aondoe ile signal, ataenda kukaa hivyo hivyo hata za. Kwa niangalia, kwambia mambo.